Wafalme wa Pili, soma hapa tumalizie. Wafalme wa Pili sura ya pili, anza mstari wa 6.
Simu yangu imeninyang'anya ndogo.
Simu yangu ndogo umeninyang'anya ya saba. Soma twende.
Wafalme wa Pili mstari wa 6, Biblia inasema,
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 6. Maandiko nasema,
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa,
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa,
maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
maana Bwana amenituma niende hadi Yordani.
Akasema,
Elisha akajibu akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sikuachi.
kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili.
Wakaanza kutembea watu wawili.
Mstari wa 7 Biblia inasema,
Kimbia kabisa hadi 14 hapo.
basi watu 50 wa wale wana wa nabii wakaenda wakisimama wakabili kwa mbali na hao Yordani.
Twende.
Eliya akaita vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo.
Eliya akamwambia Elisha, kaa kidogo, omba kwangu jambo lolote unaotaka na mimi nitakutendea. Amen. Elisha aliomba nini? Nataka akaomba roho yake mara mbili. Amen.
Amina.
Roho yake mara mbili. Eliya akamwambia Elisha, umeomba jambo kubwa sana, lakini pamoja na kwamba umeomba, nimeuona unyenyekevu wako, umenisikiliza sana, umetembea na mimi sana, una haki ya kupokea. Akamwambia, maandiko yanasema, ukiniona nimeondoka kwako, hilo jambo utalipata. Kama haujaniona nimeondoka, hilo jambo bado hujalipata. Maandiko yananiambia wakiwa wanakwenda wote wawili, wanapiga hatua wanakwenda, hapo maandiko yanasema gari likatokea la moto na farasi wa moto likaingia kati, likawatenganisha wote wawili. Eliya upande huu, Elisha upande huu, gari katikati. Maandiko yanasema Eliya akaenda kupanda kwenye gari. Haleluya. Maandiko yanasema Elisha akamwona Eliya yuko anapanda gari, yuko anapanda gari la moto. Mara ghafla Elisha akaanza kupaishwa na lile gari, akaanza kuondoka Eliya. Elisha yuko anashangaa, yuko anawaza ni ndoto ama ni nini, akiwa bado anashangaa. Maandiko yanasema akaanza kupiga kelele Elisha, akasema Bwana wangu, Bwana wangu, akalirarua livazi, akachanachana joho lake. Maandiko yanasema Eliya akiwa anakwenda anaendelea na safari, akavua koti lake akamtupia Elisha, akachukua ile koti Elisha akalivaa Elisha. Haleluya! Koti la Eliya akalivaa Elisha. Ule ni upako ambao ulitoka ndani ya Eliya ukaenda ndani ya Elisha tapotapo, akaanza kutembea nao Elisha. Elisha alikwenda kuanza kufanya mambo ya ajabu. Maandiko yananiambia akaanza kufanya mambo ya ajabu sana, akapiga bahari ikagawanyika, akaanza kufanya miujiza huko, akaanza kuharibu uchawi huko. Anakutana mwanamke ambaye ni mzee, hajabahatika kuzaa, anamwambia omba kwangu lolote, Bwana atakutendea. Akiwa anashangaa mwanamke akamwambia Elisha, majira mwakani muda kama huu utakuwa na mtoto. Wanashangaa, wewe unadanganya. Elisha akaondoka, ameshamaliza, alifanikiwa kuchota kitu kutoka kwa Eliya, akaenda kufanikiwa. Bwana akaanza kumtumia, akaanza kutembea na Mungu, akaanza kutembea na Elisha. Lakini chanzo ni vile ambavyo alikaa chini ya Eliya, akaanza kumsikiliza Eliya. Wote mlio kwa madhabahu hii, nasema pokea, ukafanikiwe, ukafanikiwe, wahubiri mfanikiwe, waimbaji mfanikiwe, wafanya biashara mkastawi katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.